Nikujuze kwamba nyuma ya kamera yupo Shampuz Media, yupo Papa Dash, lakini pia vile vile yupo Mezi TV na mimi mwenyewe naitwa Hams Munga. Mambo vipi bro?
Fresh sana kwaje bro?
Mambo mazuri ndugu yangu, mambo yanaendaje ndaje?
Shwari kabisa bro.
Au sio?
Kabisa niko fit.
Mwanangu ajisikiaje leo?
Niko fit kabisa. Hii siku ya leo kubwa sana kwenye maisha yangu kabisa.
How do you feel like ni kitu gani ambacho ulitarajia na kimetimia sasa hivi?
Kitu ambacho nilikuwa nakitarajia ni kwamba mafans wajitokeze na wanisupport na washajitokeza. Kwa hivyo nashukuru sana.
Alright, Kilifi Music, right?
Yes.
Wanakujua, si lazima tujitambulishe sana.
Ah, kabisa wananifahamu.
Kuna baadhi ya watu ambao nishawaisikia bro, wanasema kwamba Kilifi Music huyu jamaa alianza juzi, angestunya kidogo, angetulia kidogo angalau apate exposure nzuri, lakini sasa amekuja na moto, amekuja na kasi. Hii ni dalili ya kufeli. Wewe ushaisikia usemi kama huu?
Bro, watu milioni 1 wakakwambia huwezi, alafu wewe mwenyewe ukajiambia unaweza, utaweza bro.
Au sio?
Hii sikwambii tena kabisa.
Au sio? Kwa hivyo licha ya kwamba watu wanaongea, lakini wewe mwenyewe unajiamini kwamba unaweza na unaweza.
Najiamini kwamba naweza bro.
Ni kitu gani ambacho kinakupatianga motivation?
Kitu ambacho kinanipa motivation, nimeona wengi ambao hawako walikuwa chini kujaribu
Nani?
Ricky Melodies.
Aha.
Yeah, Ricky Melody, Kaka Brayo.
Wengine?
Kabisa hao ni watu ambao wameinua
Nyingine tofauti.
kabisa kwa level nyingine tofauti. Not
Unaweza ukawarate vipi kwenye the ratio of 1 to 10?
8.
Wote 8 ama moja 8 mwingine 7 maybe?
Wote 8.
Alright.
Kabisa.
Safi. Soko la Malindi bro, unalichukuliaje? Kwa sababu tumeona wengi huwa wanakimbilia Kaloleni. Wewe ulisema kwamba charity begins at home, ama ni vipi?
Kabisa. Nyumbani kwanza alafu wengine baadaye. Kabisa.
Unahisi kwamba ukienda sasa hivi kuperform Rabai ama kufanya show Rabai, watakupokea jinsi walivyokupokea? Kwa sababu unaona hapa Malindi wamekupokea poa.
Hata huko pia ninaamini kwamba watanipokea.
Alright.
Kabisa.
Msanii wa kizazi kipya Mr. Susumila, unamjua?
Namjua.
Nimemwona kwenye show yako hapa, vipi unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi nikishabikia nyimbo zake tokea nikiwa mdogo. Alafu
Wimbo gani wa Susumila unaupenda?
ni siku nyingi tumeketi tunawacheki tucheki hao wazee.
Wazee. Au sio?
Yeah, hiyo
Alafu ulikuwa unaendelea alafu.
siishie hapo brother.
Alright. Sasa nataka nikuulize swali.
Yeah.
Susumila, kuna usemi ambao alikuwa aliuzungumza hivi majuzi tu alivyokuwa akihojiwa na Tizo Media, akasema kwamba kama wewe ni msanii na upendwi na wanawake, basi jua safari yako ya wanamuziki bado sana haijafika.
Na.
Wewe unahisije usemi wake, uko sahihi kweli?
Yuko sahihi huyu mwamba. Anaongea vitu ambavyo anavifahamu kabisa.
Okay. Kwa hivyo inamaanisha wanawake wanajipiga sana upande huo.
Ni kawaida, lazima watakupenda.
Bro, wenzako tumeona wakitrend ni kuhusiana na stories za wanawake. Vipi kwako?
Tatrendi hit after hit nyimbo, lakini si hizo vitu hizo.
Alright.
Hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anafanya, but heshima, ukijiheshimu kila kitu kitakuwa vizuri.
Alright.
Kwa sababu kuna vitu vingine vinatushusha hadhi.
Alright. Sitaki kuuliza maswali yote, wenzangu pia wakuulize maswali pale, lakini nataka kutoka kwako tu kujua ni kitu gani ambacho mashabiki ambao wamefika sasa hivi wanafaa kutarajia.
Kitu ambacho nafaa kutarajia ni kwamba show itakuwa moto kama mnavyoiona tayari ishapamba moto, so kila kitu kitakuwa vizuri, kila mtu ataridhika. Ataenda nyumbani ikiwa moyo wake yuko vizuri. Kama amekuja akiwa ana majonzi, naamini akipata burudani mambo atakuwa shwari kabisa, atasahau matatizo yote.
Acha tusikie maswali kutoka kwake Shampuz Media. Msanii wa kizazi kipya Mr. Susumila, unamjua?
Namjua.
Nimemwona kwenye show yako hapa, vipi unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi nikishabikia nyimbo zake tokea nikiwa mdogo. Alafu
Wimbo gani wa Susumila unaupenda?
ni siku nyingi tumeketi tunawacheki tucheki hao wazee.
Wazee. Au sio?
Yeah, hiyo
Alafu ulikuwa unaendelea alafu.
siishie hapo brother.
Alright. Sasa nataka nikuulize swali.
Yeah.
Susumila, kuna usemi ambao alikuwa aliuzungumza hivi majuzi tu alivyokuwa akihojiwa na Tizo Media, akasema kwamba kama wewe ni msanii na upendwi na wanawake, basi jua safari yako ya wanamuziki bado sana haijafika.
Na.
Wewe unahisije usemi wake, uko sahihi kweli?
Yuko sahihi huyu mwamba. Anaongea vitu ambavyo anavifahamu kabisa.
Okay. Kwa hivyo inamaanisha wanawake wanajipiga sana upande huo.
Ni kawaida, lazima watakupenda.
Bro, wenzako tumeona wakitrend ni kuhusiana na stories za wanawake. Vipi kwako?
Tatrendi hit after hit nyimbo, lakini si hizo vitu hizo.
Alright.
Hivyo ni vitu ambavyo kila mtu anafanya, but Heshima, ukijiheshimu kila kitu kitakuwa vizuri.
Alright.
Kwa sababu kuna vitu vingine vinatushusha hadhi.
Alright, sitaki kuuliza maswali yote, wenzangu pia wakuulize maswali pale, lakini nataka kutoka kwako tu kujua ni kitu gani ambacho mashabiki ambao wamefika sasa hivi wanafaa kutarajia.
Kitu ambacho nafaa kutarajia ni kwamba show itakuwa moto kama mnavyoiona tayari ishapamba moto, so kila kitu kitakuwa vizuri, kila mtu ataridhika, ataenda nyumbani ikiwa moyo wake iko vizuri. Kama amekuja akiwa ana majonzi, naamini akipata burudani mambo atakuwa shwari kabisa, atasahau matatizo yote.
Acha tusikie maswali kutoka kwake Shampuz Media.
Okay, labda ulikuwa unatumia criteria gani kuchagua watu ambao wamekuja leo ama baadhi ya bands ambao zimekuja kwenye launch ya muziki wako? Kwa sababu kuna wengine kama akina Manu, kuna akina Bavyombo ambao hatujawaona. Ulikuwa unatumia nini gani labda kuchagua wasanii ambao walikuwa wanakuja kwenye hii launch yako?
Kuhusu vitu ambavyo wanafanya ili ndio kuchagua wasanii ambao watakuwa katika show yako. Hii ni biashara. Hii ni biashara na lazima uangalie watu ambao ni biashara pia katika show zako. Kabisa nimeona watu wengi wakitaka kufanya show, baadhi ya wasanii ambao tunaanza huwa tunakimbilia kuchukulia wale watu ambao hata bado hawajajulikana. So unakuta kwamba kuna kuwa na ugumu wa watu kuwatambua. Unafaa kutumia wale ambao wako mbele yako na wewe kufika pale ambapo unafaa kufika.
Kikubwa mkisikia, kumbuka kwamba kwa niaba ya Shampuz Media, Papa Adesh, lakini pia vile vile Mezi TV pamoja na mimi Hams Munga, nimekuwa hapa kama Hams Munga. Kwa heri kwa sasa, zaidi kutufuatilia kwenye YouTube channel za kwetu na kila kitu kitakuwa safi.